Kila shilingi itaenda kwa maji.
Tukisalia katika kaunti hiyo ya Kilifi, utata unaozingira mti wa mbuyu unaendelea kupata umaarufu, hali ambayo imesababisha kamati ya bunge kuhusu ustawi wa mazingira pamoja na bunge la kaunti ya Kilifi kufanya kongamano la pamoja ili kujaribu kutafuta suluhu. Tayari serikali ilikuwa imeidhinisha kusafirishwa kwa miti 8 ya mibuyu kutoka Kilifi Kaskazini hadi Ozurgeti, Georgia.
Ofisi ya forest ya Kilifi ikatoa permit uniruhusu tuje tuangushe mibuyu. Tulipokuja hapa ndio tukachukua hiyo permit tukampatia mnunuaji mibuyu, ndio tukamwambia sasa lipa ile pesa. Kila mbuyu ulilipwa 100,000. Kila mbuyu ulilipwa 100,000. Ule mbuyu tukauza. Malengo ya kuuza mbuyu ni vile forest wamesema hauna faida kwetu. Pili, mibuyu hii tayari, jambo la kwanza tuliona na hasara. Hasara ya kwanza ni kuzuia space ya kupanda ile mimea muhimu. Mimea muhimu yetu hapa Coast ni kama minazi.
Huyu ni mingi sana na historia yake ni Waarabu, the Arabs who came, actually the Portuguese in the year 15th century who came, ndio they introduced hii miti, hii mibuyu, na ni mingi sana, very many. Uking'oa mmoja hapa haimaanishi kwamba hakuna mibuyu. You know, if it was an endangered species. Unajua kuna ile miti ambayo imeandikwa these are endangered species. I would agree. I would agree.
We don't know. We have experts to do with forest here. Maybe you will tell us, what is it that these people want from the baobab trees? That they uproot a whole tree, and export it. So maybe you will tell us, what is it that they get from this natural resource that we cannot utilize the same to help our people in income generation or in anything else? Ikiwa maybe it's something to do with the medicine, we can do that.
Viongozi wa national ambao mko hapa na wale wengine ambao wanasimamia masuala ya NEMA, kwa sababu watu wa NEMA baadaye walikuja kusema kuwa sisi hatuyajui, na tulijaribu kuambia wale watu wanaokata wakasema sisi tuko na vibali na tulielewana na watu wa NEMA, na hii miti tuliambiwa tukate kwa sababu sisi tushakubaliana.